Idadi ya upasuaji wa kutoa mtoto ni asilimia 5 hadi 15 kwa kila wanawake wote wanaojifungua. Kama ni zaidi ya hapo sio sahihi. Tukipata kwamba kuna wale ambao wanafanya upasuaji bila sababu ya msingi, basi taratibu za kisheria zitachukuliwa, na pamoja kwamba tunao mkutano wa madaktari bingwa wa magonjwa wa wanawake pamoja na uzazi wako hapa wanalisikia. Nadhani hili ni kutekeleza. Wamama wasifanyiwe upasuaji bila sababu ya msingi. Lazima kuwepo na sababu ya msingi ya kumfanyia upasuaji mtu, kama vile ambavyo kunakuwa na sababu ya msingi ya kumpa mtu dawa za malaria, kwa sababu umeshapima damu ukaona kwamba anahitaji dawa za malaria. Hivyo hivyo na upasuaji. Upasuaji wa kutoa mtoto unatakiwa ufanyike pale ambapo kutakuwa na sababu ya msingi, aidha njia ya uzazi ni ndogo, mtoto hawezi kupita, au kakaa vibaya mtoto, au mtoto kwa bahati mbaya amechoka na hawezi kusubiri uchungu hadi azaliwe kawaida.
Mwanamke ambaye anataka kupata huduma za uzazi wa mpango sio kwamba anaumwa. Hutegemei mwanamke akapange foleni pale hospitali Mwananyamala au kituo cha afya Buguruni. Kwa hiyo tunafikiria njia nzuri zaidi. Mwanamke yule ambaye labda anapika mantilie, anauza vitumbua, akitaka huduma za uzazi wa mpango asiwe na kero ile ya kupanga foleni kama mwanamke mwingine mgonjwa. Kwa hiyo tutasogeza huduma za uzazi wa mpango karibu zaidi na wanawake na zipatikane kirahisi. Bado wanawake wengi wanajifungulia majumbani. Ni asilimia tu 63 ya wanawake ambao wanajifungua katika vituo vyetu vya kutoa huduma za afya. Kwa hili swala sio la okay, kuna changamoto, vituo vya afya vingine viko mbali, au mwanamke anaenda katika vituo vya afya unakuta hapati huduma anazotakiwa kupata. Kwa hiyo ni kuboresha utoaji wa huduma za uzazi na mtoto, na hili kwa kweli tayari tumeshawazielekeza halmashauri zote. Tunamshangaa mkurugenzi wa halmashauri au medical officer in charge, mganga mfawidhi ambaye anashindwa kununua hata kipimo tu cha kumpima mwanamke urine stick ile mkojo ambacho ni shilingi 9,000 tu, unapima wanawake 50. Sasa hilo unasubiri serikali kuu ikupe fedha. Kwa mengi ni suala la uwajibikaji wa viongozi katika ngazi ya halmashauri, katika ngazi ya hospitali na katika ngazi ya vituo vya afya. Wanawake wengi wanakosa pia huduma za uzazi za dharura. Tumeona especially katika mikoa ya Rukwa, Katavi, Geita, Shinyanga. Kwa hiyo tunashukuru tumepata fedha za World Bank za kuhakikisha kwamba tunaboresha vituo vya afya 100 na tumeshaanza kuvifanyia tathmini. Kwa hiyo vituo hivyo tutavijengea theater na wodi za wazazi, lakini pia na kuhakikisha tunaweka maabara ya damu. Na jambo jingine kubwa katika bajeti yetu, tutajenga pia benki za damu 5 katika mikoa mitano. Kwa hiyo zipo changamoto, lakini mwisho wa siku mwanamke mwenyewe kabla hujabeba ujauzito unao wajibu wa kuhakikisha unabeba ujauzito katika mazingira ambayo ni salama kwa afya yako na afya ya mtoto. Kwa hiyo tutaendelea kuwahamasisha wanawake watumie huduma za uzazi wa mpango, lakini pia wazingatie lishe bora.
Kuna kazi kubwa ambayo imefanyika katika utoaji wa huduma katika vituo vyetu Tanzania, lakini bado tunahitaji juhudi zaidi kwa kuhakikisha kwamba tunatekeleza mipango mkakati iliyokuwepo ili vifo hivi vizidi kupungua na viwe vichache zaidi. Katika takwimu tulizonazo sasa hivi ni wakina mama 556 katika kila watoto 100,000 wanaozaliwa hai wanafariki kutokana na swala la uzazi, na hivi ni vingi sana, havikubaliki. Changamoto ya kwanza ni katika jamii nzima kuelewa kwamba kuna dalili zipi ambazo zikitokea basi ni vizuri wakatafuta huduma. Kwa hiyo tuna changamoto ya kuendelea kueneza uelewa wa dalili za hatari wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua. Changamoto nyingine ni idadi ya kina mama ambao wanajifungulia katika vituo vyetu. Tunajua kwamba umuhimu wa mkunga mwenye ujuzi katika kutoa huduma na kupunguza vifo hivi. Ni asilimia 62 tu ya kina mama wanajifungulia katika vituo vyetu. Na hii inawezekana kabisa ikawa inatokana bado hawajapata umuhimu zaidi wa kujifungulia katika vituo vya afya. Lakini vile vile kuna swala la pili. Swala hili ni wakina mama kufika katika hivyo vituo. Tunajua tuna changamoto mbalimbali za kimazingira katika nchi hii. Tuna changamoto mbalimbali katika miundombinu ambayo ipo, ambayo pia ni muhimu sana ikarekebishwa ili waweze kufika. La mwisho ni ubora wa huduma tunayotoa. Tunajitahidi sana kutoa huduma ambayo ni bora na ambayo inatakiwa na ambayo inaendana na miongozo ambayo tunayo, na tunasema kabisa miongozo mizuri, lakini kila siku ni lazima kuwe Tuwe na tabia kuhakikisha kwamba tunatoa kitu ambacho ni bora zaidi. Kwa hiyo tuongeze ubora wa huduma yetu ili kupunguza vifo hivi.